Tutu aliwahi kusema, if you are neutral in the situation of injustice, you have chosen the side of oppressors. Ukiamua kuwa kimya katika nyakati za utesaji, umechagua kuwa sehemu ya watesaji. Mheshimiwa Rais, ukimya wako tunautafsiri kwamba hauoni uzito wowote wa masuala haya ya utekaji. Sisi kama BAVICHA tulitegemea rais atoe kauli, aonyeshe commitment yake, lakini rais amechagua kunyamaza. Lakini pia jana tumemsikia waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, na kama baraza tumekaa tukatafakari, sisi tumeichambua na tukaona kuna madhaifu kwenye maeneo matatu. Kwanza, Masauni anasema utekaji ni uhalifu wa kawaida, yani kwake yeye kutekana yani ni uhalifu wa kawaida. Yani waziri ambaye mnategemea atoke aseme no, hatuwezi kwenda hii route. Masauni anasema ni uhalifu wa kawaida, yani kawaida tu. Yani kutekwa watu, yani kwa kauli ya serikali, yani mnategemea rais atoe kauli nani, waziri mwenye dhamana atoe kauli ambayo hata watekaji wakiisikiliza wadhani ya kwamba huku tunakokwenda hatutokuwa salama. Yani mnategemea waziri mwenye dhamana ya kulinda raia, yani mlitegemea atoe kauli nzito ambayo watekaji wakiisikiliza wajue serikali iko committed kukomesha utekaji. Waziri anawaambia mbona jambo la kawaida tu, yani kawaida tu. Kawaida. Masauni akaenda mbele zaidi akasema haya mambo yanasiasishwa. Nikinukuu hapa gazeti lililotoka leo la tarehe 4 Julai la Mwananchi, Masauni anasema baadhi ya wanasiasa wanafanya siasa huu wa utekaji. Nadhani mmesoma gazeti moja la Mwananchi limeandikwa utekwaji, taharuki kubwa inazushwa katika jamii kwamba Tanzania kuna kutekwa hovyo. Yani anasema yani haya mambo ya kisiasa na wanasiasa wamelibeba, ionyeshe Tanzania kuna utekwaji tekwaji ovyo. Masauni akaendelea kusema kwamba waliotekwa hawazidi 8. Yani haya mambo kwenye hii nchi, bila shaka Masauni ni moja kati ya mawaziri wa hovyo sana ambao Rais Samia nao kwenye baraza lake. Yaani waziri wa hovyo sana. Yaani ni waziri wa hovyo sijawahi ona. Yaani nyinyi mnasema watu wametekwa, mnategemea kauli ya serikali itoke. Masauni anazungumza kauli moja ina maneno matatu. Kwanza, utekwaji jambo la kawaida. Pili, anasema inasiasishwa, yani kuna chumvi zinawekwa hapa. Alafu tatu, anasema watu wenyewe yani 8 tu hata wafiki 8. Yani hey, Rais Samia unawezaje kuwa na waziri aina ya Masauni na ukamvumilia tu? Watu wako wanatekwa ukamvumilia tu. Wanauawa ukamvumilia tu. Anyway, Masauni anasema kwamba ni jambo la kawaida. Kweli ni jambo la kawaida kwa kuwa watoto wao wako salama. Kwa kuwa watoto wao wako salama. Mtoto wa Masauni yuko salama, hajawahi tekwa, ndio maana anaweza kaona ni la kawaida tu. Mtoto wa mawaziri wako salama. Niliona waziri mmoja mtoto wake ana dereva na ana mlinzi. Ndio maana wanaweza kuona swala la utekaji ni la kawaida kwa sababu they have security. Wao wenyewe na watoto wao. Hiyo ni kauli ya kwanza. Ni la kawaida kwa sababu they are safe. Wao wako salama. Kama mtoto wa miaka 12 ana dereva na ana mlinzi. Kwenye Luka 15 mstari wa 4 na Mathayo 18 mstari wa 12 mpaka wa 14, anazungumzia juu ya mtu mwenye kondoo 10. Anasema kondoo mmoja akipotea, Je, hatowaacha wale 99 na kumtafuta yule mmoja aliyepotea, na kisha mpata afanye sherehe na kufurahi kwa sababu mmoja kati ya 99 kati ya 100 alipotea, sasa amepatikana? Anasema hata Baba yenu wa mbinguni hapendi hata mmoja wadogo hawa apotee. Yesu ana conclude, anasema Mungu mwenyewe hapendi mmoja kati ya wadogo hawa apotee. Sasa wakati Yesu anasema hivi, akionyesha umuhimu wa mtu hata mmoja akipotea atafutwe, Masauni anasema hawafiki hata 8. Sasa Masauni, mpaka watekwe wangapi ndio tuione kauli ya serikali? Mpaka watekwe wangapi yani? Mpaka wapotee wangapi yani? Ukilisoma gazeti hili la Mwananchi kwa ndani unaweza ukatoa machozi. Naomba nisome paragraph kidogo chache kidogo. Naomba nisome paragraph chache kidogo. Wanaanza kuzungumzia kuhusiana na ishu ya Sativa. Kwa mujibu ya maelezo yake, alitekwa na watu wasiojulikana waliomlaza katika karakana ya polisi Oysterbay, kisha wakampeleka Arusha na Katavi alikotupwa polini. Kijana huyo kwa sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Tukio la Sativa limefuatana na la Kombo Mbwana, mwanachama wa Chadema wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, aliyetoweka Juni 29 mwaka huu na hadi sasa hajapatikana. Kombo alitoweka baada ya kufuata na watu wasiojulikana nyumbani kwake na kumchukua kwa nguvu, kwa mujibu wa mama yake Helen Joseph. Juni 15, mwili wa Lucas Baraka, kijana ambaye awali alidaiwa kukamatwa na polisi, ulikutwa ukielewa katika ziwa Victoria. Yaani kijana ambaye alikamatwa na watu wanaosadikika kuwa ni polisi, wakamchukua. Yaani jamii inajua kwamba yuko polisi, yuko mikono salama. Baadaye wanaenda kituo cha kwanza cha polisi hayupo, cha pili hayupo, cha tatu hayupo, wanamkuta mwili wake ukielea katika ziwa Victoria. Hapo Masauni anasema ni ya kawaida. Hakuna mtoto wa waziri mwili wake umekutwa ziwani unaelea. Ndio Masauni atajua this is not, sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida hata kidogo. Mwingine ni Deo Mgasa, naye wa Dar es Salaam, aliyetekwa Oktoba mwaka jana, na kwa mujibu wa ndugu zake alifuatwa nyumbani na askari wawili, kisha wakaondoka naye, hadi sasa hajapatikana. Sativa anasema alipelekwa kituo cha polisi kwenye karakana ya polisi ya Oysterbay. Hao wengine wawili matukio yao ya kutekwa yanahusianishwa na jeshi la polisi. Sijui umenielewa? Mheshimiwa Rais, atekwe nani mama ujitokeze hadharani? Atekwe nani? Huyo naye polisi. Desemba 7, mfanyabiashara Musa Mziba naye alitekwa na watu wasiojulikana akiwa ofisini kwake Mikocheni, Dar es Salaam, na hadi sasa hajapatikana. Yaani watekaji wana ujasiri wa kumfuata mtu ofisini, unakuta hiyo ofisi pengine ina CCTV kamera, wanaondoka naye na mpaka sasa yani mfanyabiashara yani. Rais anaona ni ya kawaida na kauli ya serikali ni ya kawaida. Hiyo ni mifano michache kati ya mingi ya watu waliotekwa, wengine wakipatikana hai, wengine hadi sasa haijulikani walipo, na wengine imepatikana miili yao. Mheshimiwa Rais, usipomuondoa kazini Masauni, wa Tanzania watakuelewa. Yaani mtu anatekwa anaenda kulazwa kwenye karakana ya polisi, alafu serikali inasema watu wa ulinzi hawahusiki.
Kitendo cha kumteka Sativa na kumlaza kwenye karakana ya polisi kama ambavyo yeye alisema na alivyonukuliwa na gazeti la Mwananchi, kunaashiria mambo mawili. Huenda watekaji wana vinasaba na serikali ya Rais Samia, kwa maana watu wanaopaswa kulinda raia ndio wanaoteka raia. Kama sivyo, kama watu wa dola hawahusiki, watekaji wana nguvu kubwa kiasi kwamba wanaweza wakaifanya Oysterbay polisi iwe chini yao kwa muda wako wao na mtuhumiwa wao. Yani hiyo ndio mbaya zaidi yani. Yani inawezekanaje yani? Yani hii sielewi, yani hainiingia akilini kwa kweli kwamba watekaji wanaweza kawa na nguvu ya waliomteka na wao wakaona hapa tusiendelee na safari, hebu tukalale kwanza kwenye karakana ya polisi. Wakalala na mateka wao, na hiyo sehemu ina ulinzi yani. Yani mambo. He, Mheshimiwa Rais, usipomuondoa Masauni wa Tanzania hawatakuelewa. Hawatakuelewa. Yani hawatakuelewa. Kwamba yani watekaji yani wana nguvu yani, kwamba wanaweza kumteka alafu wakasizi yani operation zote pale Oysterbay, walinzi wote na CMG zetu na vyeo vyao hapa, vingine tatu, vingine nyota, na vingine na kafimbo kale, yani kwamba yani mtekaji anaweza kaja na huyo mtu akafika pale akaona hapa sasa tupozi tu hapa kwenye karakana, wakatulia usiku kucha na mateka wao tusepe yani, afu Masauni anachukulia poa tu yani. Mambo haya yanaumiza sana. Mambo haya yanaumiza sana. Yaani mtu anatekwa Mbezi, analazwa karakana ya Oysterbay, anapelekwa Arusha, anasafirishwa poli la Katavi, wanamaliza wanampiga risasi kwa nyuma, inavunja taya, wakiamini wamemuua, wanasema kazi imemalizika. Alafu yeye mwenyewe anasema kwamba waliomteka walikuwa wakimuuliza mambo ya kisiasa. Nani anayempa Sativa information kuisumbua serikali ya mama? Alafu baada ya hapo wakaamua kwenda kumtupa huko mbugani kwenye bwawa linaitwa Ikuu. Yaani huu mkakati mpya wa watekaji unaitwa tupo. Yaani teka, ua, poteza ushahidi. Ndio staili mpya inaitwa tupo. Yaani unatekwa, wanakupeleka, wanakupiga risasi wakiamini wamekuua, alafu wanakupeleka kwenye pori, mbuga, wanakuacha hapo. Mbuga ya Katavi ina simba wapatao 150, kwamba simba wale mpaka mzoga wako, yani ushahidi usionekane. Na ukishindwa kuliwa na simba, basi hilo pori la Katavi lina fisi 750, yani kwamba simba wakikula minofu wakikuacha hata simba wale mpaka yani isipatikane yani. Hilo pori la Katavi hilo pamoja na hii bwawa la Ikuu na lina viboko wapatao 5,400. Huu mkakati unaitwa tupo, yani teka, ua, poteza ushahidi. Mheshimiwa Rais, usipomuondoa madarakani Masauni, talaumiwa na vizazi vijavyo. Dunia haitokuelewa. Dunia kamwe haitokuelewa Mheshimiwa Rais. Tumeisikiliza kauli ya Waziri Masauni, tumeifanyia uchambuzi wa kina na tumejiridhisha. Idadi ya watu wanaotekwa inaongezeka siku hadi siku. Na sisi BAVICHA tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Lema kwamba baada ya ziara ataweka matenti nyumbani kwake, atagharamia chakula. Wale wote ambao ndugu zao waliwahi kutekwa na hawajapatikana watakusanyana pale. Alafu mwisho wa siku Lema amesema atawabeba wale watu, ataenda nao mpaka mlango wa Ikulu, wamsubiri rais atoe kauli. Mheshimiwa Lema, hauko peke yako.
Sisi vijana wa Chadema tunakuunga mkono katika hiyo programu uliyoipanga, na sisi tutakuwa pamoja na wewe ili kulaani matendo ya utekaji yanayoendelea, ili kulaani kuifanya nchi yetu kurejeshwa kuwa pepo ya watekaji. Pamoja na mambo hayo, BAVICHA tunaitaka serikali ifanye mambo makuu yafuatayo. Kwanza, imuondoe mara moja kazini waziri wa mambo ya ndani, Waziri Masauni. Masauni must go. Masauni aondoke. Pili, IGP wa jeshi la polisi
Neema Diamond Simbeye ni wakili ambaye nimeapishwa.
aondolewe madarakani. Tatu, mkuu wa jeshi la polisi kituo cha Oysterbay ambacho kinadaiwa kwamba mateka Sativa alilazwa pale na watekaji kabla hajaenda kushambuliwa kwa risasi kule Katavi, naye achukuliwe hatua. Nne, tunataka iundwe tume huru ya kijaji kuchunguza matokeo haya ya utekaji. Hatujataka jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi ni watuhumiwa, wanatuhumiwa. Ukisoma gazeti hili imeonyesha several times kwamba watu waliokuja kutekwa walikuja kuchukuliwa na polisi. Finally ilikutikana tu miili yao. Sasa tunataka iundwe tume ya kijaji kuchunguza jambo hili. Sisi kama BAVICHA tunaendelea kukusanya majina ya watu ambao ndugu zao wametekwa, na tutawaingeji wadau wengine, NGOs zinazopinga ukatili, viongozi wa dini waungane na sisi, lakini pia tutazikonsati balozi mbalimbali hapa nchini, mabalozi na wawakilishi wa mataifa mbalimbali hapa nchini, tutayakonsati ili tuunganishe pamoja kauli yetu na jumuiya ya kimataifa kupinga utekaji kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tutaengage balozi na jumuiya za kimataifa mbalimbali. Tutatumia platform yetu katika forum mbalimbali za kimataifa ambazo BAVICHA ni mwanachama wake. Tutatumia jumuiya za kimataifa zinazopigania haki za binadamu kuzitaka na zenyewe ziangazie jambo hili na litoe kauli kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Masauni lazima ajiuzuru, IGP awajibishwe, mkuu wa kituo cha polisi Oysterbay pia na yeye aweze kuwajibishwa. Lakini tunaitaka iundwe tume ya kijaji, tume huru ya kijaji isiyohusisha polisi. Polisi nao wanatajwa, nao ni watuhumiwa. Lakini mwisho, sisi kama BAVICHA tutashirikiana na NGO zilizoko ndani na zile za kimataifa kutoa wito kwa dunia iishinikize serikali ya Rais Samia kukomesha mara moja masuala ya utekaji.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.